Speaking of Ibraah ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa mfano mimi nikiitwa kwenye show na nikiona Ibraah hajaitwa, nasema ah, kumbe hajamuita Ibraah, no, he's doing very good. Lakini mwisho wa siku nagundua kwamba huu ni mkate wa taifa, ni keki ya taifa, lazima kila mtu apate kipande. Kwa hiyo ikifika muda wake, riziki yake ikifika, akiwa anaitwa pia naye anafanya. Konde Gang ni taasisi, na mimi siku zote huwa naangalia nyuma, naangalia mtaa nilikotoka ni wapi, natengeneza fursa ambazo naamini kabisa zitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunayo plani ya kuwaongeza wasanii wengine ambao kwa bila shaka tunaamini kabisa itatusaidia kuongeza pato la taifa, kutengeneza nguvu, kushikana mikono sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa tupo kwenye process na tutaangalia inshallah, panapo majaliwa, before mwaka huu kuisha tutakuwa tumeintroduce wasanii wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wameshaanza kurekodi tayari na ni wakali sana, na siku zote tutakuwa tunarudi kwenu na kuwaomba mtu mwashike mkono, kuripoti matukio yao mazuri na yale mabaya kuyafumbia au kuyasamehe kama binadamu, ili pamoja tuweze kukua na kutengeneza pato kubwa ambalo tutakuwa tunalipia kodi taifa kwa ajili ya kusapoti miradi mingi ya maendeleo yanayofanyika. Uzuri wa rais wetu bwana, akizungumza kitu basi kipo kwenye pipeline tayari. Na labda tu nikurekebishe kidogo bwana Video Vidox. Of course sikatai kwamba ilikuwa ni event ambayo mimi nimeitayarisha, lakini unapomzungumzia rais na amiri jeshi mkuu, maana unazungumzia taasisi. Peke yangu kabisa, peke yangu nisingeweza kumfanya Mheshimiwa Rais atoke Ikulu tena kwenye siku kama ile ambayo ilikuwa na ratiba ndefu, au aweke ratiba yake ya kuja pale. Peke yangu kweli nisingeweza. Nimekuwa nikirudia mara zote kwamba tujipongeze na tupongeze sanaa nzima kwa ujumla, jinsi tunavyoshirikiana, lakini pia wasikivu. Muda mwingine tunakosea, wazazi wetu, walezi wetu BASATA wanatufuata, wanatuambia hichi kimekuwaje, tunawasikiliza, hatu wabishi. Unaweza kafaa wimbo watu wanaupenda mtaani, wakasema BASATA, wakasema bwana, huu wimbo usicheze, hauna mahadhi ya kuchezwa, hauna maudhui bora. Lakini pia wasanii wa Tanzania tumekuwa tukisikia sana, wasikivu sana, tunaacha tunaendelea na kazi zingine. Na usikivu huu ndo unajenga amani, usikivu unajenga amani kwa sababu tasnia ni kundi kubwa sana. Wasanii afu mbaya tu sio tu kundi kubwa, lakini ni kundi ambalo linatazamwa kama wanavyosema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kukiwa na mvurugano, kukiwa wasanii hatuko vizuri, tukiwa vichwa vyetu haviko vizuri, tukiwa wakaidi, tunaweza kusababisha pia hata maafa kama wanayopata wenzetu, taharuki wanazozipata wenzetu nchi jirani hapo Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuja pale sio tu kwa ajili ya Harmonize, alikuja kwanza ku appreciate kwamba okay, wasanii mnachokifanya nakipenda sana, mnanifurahisha sana, na ndio maana mimi niko na nyinyi hapa. Ilikuwa sio wasikivu, Mheshimiwa Rais asingeweza kuja pale. Ndio maana nikasema kwamba swala la Mheshimiwa Rais kuja pale haikuwa tu na Harmonize. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais ana vitu vingi, especially miradi ya maendeleo, especially kutekeleza vitu ambavyo ameviahidi kwa spidi. Kwa hiyo kuchukua muda wake na kuja pale haikuwa tu kwa ajili ya Harmonize. Lakini pia mimi kutamani kwenda, of course natamani, of course lazima nitaenda. Kwa hiyo lazima nitaenda, na ukiniuliza nchi gani nitakwambia tuondoke state hapo. Damu tupeleke zetu state, pigie simu hapo. Mzee Bideni ambaye anakuja na vijana akina Jay-Z tu akute pale tuzungumze mambo haya. Si bora kina Tiffah wazungumza na Wakorea. Anyway, natania mimi najua itafika wakati wa kwenda wasanii wa Bongo Flava wa muziki na nitakuwa nitafurahi sana kama nilivyofurahi ndugu zetu wa Bongo Movie, lakini sisi ni wasanii wote. Kwa hiyo tunaona dada zetu, kaka zetu ambapo kwenye kiwanda cha Bongo Movie wanapata fursa ya kwenda. Kwa hiyo sisi tupo kwenye foleni na mtu yote ambaye atabahatika kwenda itakuwa ni ametuwakilisha wote, kama mimi nilivyopata bahati ya kuandaa event na kuwa na wazo, Mheshimiwa Rais akaja kwa ajili yetu sisi wote. Kwa hiyo na mimi nafasi yetu wasanii kwenda karibia mule bana. Kwenye album ya muziki wa mama vimeimbwa vitu very serious. Very serious. Na ukiangalia sasa hivi ni wakati wa sana, watu wengi wanataka kucheza, so kidogo waona kama utasikiliza tukiwa tunakaribia kwenye kampeni, at least nimpigie vizuri kura Mheshimiwa Rais, nitatazama videos umeona bana, nimpige kura kwa, lakini vimeimbwa vitu very serious. We talking about country, nchi inaendeleaje, mama anafanyaje. Kwa hiyo nyimbo za aina hiyo huwezi kuzisikia maklabu labda wavuvi au si wapi maeneo mengine, utazisikiza pale ambapo wanataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje. Kwa watu wote ambao wanataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje, mama anafanya nini, I'm 100% sure kwamba wanasikiliza.
Na wale ambao hawajasikiliza kwa bahati mbaya, basi take your time right now kama unataka kujua nchi yetu inaendaje, Mheshimiwa Rais amefanya nini ndani ya miaka 3, miradi mingapi inaendelezwa. Ni watu ukijisikia kumpa nguvu na kumfariji na kudansi muziki ambao umetengenezwa especially kwa ajili yake, basi it's time kusikiliza muziki wa Samia. Naomba sisi tuishie hapo, tutauliza lingine. Speaking of that, kwanza bana, ama kitu ambacho tunatakiwa tujivunie na tumuombe Mwenyezi Mungu atulindie, kwa sababu bana Mwenyezi Mungu akiamua bana mambo yatokea yanatokea tu. Ni amani na upendo tuwe nao. Nataka tukupe hadithi moja ambayo mzee wangu zamani wakati mdogo mdogo alikuwa ananiambia kila siku. Alikuwa anasema hiyo hadithi haikuwa ipiti mwezi, lazima tuhadisie. Alikuwa anasema kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu wake. Alikuwa ni bibi ambaye ni umri wake umeshaenda. Kwa hiyo mjukuu wake akiwa anamwambia, sasa bibi, wewe ukifa mimi utaniacha na nani? Kwa nini usinifundishe uchawi? Kwa hiyo usinifundishe uchawi ili hata ukifa mimi niweze kuendesha maisha yangu. Yule bibi jibu lake akawa anamwambia usijali, subiri siku mvua inyeshe. Mvua siku ikinyesha wewe njoo mimi nitakufundisha uchawi. Kwa hiyo dogo alikuwa anazunguka huko akiona manyunyu yanaanza tu, matone yanaanza tu, anakimbia, hey, hivi mvua inanyesha, naomba unifundishe uchawi. Anamwambia subiri, wewe subiri, siku mvua ikinyesha mimi nitakuita mimi mwenyewe. Kweli bwana, siku moja nyumba ya jirani kukawa kuna ugomvi, nyumba jirani kwa wagombana. Moja akamwambia mwenzie, unijui mimi wewe, huwezi kufika kesho. Yaani ukifika kesho sio mimi. Yule bibi mkubwa akanyanyuka akaenda akamuita kijana yake akamwambia, sasa leo ndio nakufundisha uchawi, leo mvua imenyesha. Akamwambia mbona jua linawaka, mvua imenyesha vipi? Akamwambia wewe subiri. Kweli ilipofika usiku wakaenda nyumba yule jirani wakamfanyia uchawi, wakamfanyia jinsi ya kuua mtu. Sasa unachanganya hii, unaika na hii, ukifanya hivi, ukisema hivi, mtu anakata roho. Kwa hiyo akafanya yule jirani akafariki. Asubuhi watu wanaamka, mtu amepoteza maisha. Askari wote majani, bana yule alisema hataamka kesho, kamatwa. Kaenda kamatwa mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. Kwa hiyo akamwambia kwamba nilikwambia siku mvua ikinyesha, kuonyesha. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea hivi, kuna watu wanasubiri tu mvua inyeshe waweze kupitisha ajenda zao. Narudia tena, kuna watu wanasubiri mvua inyeshe ili waweze kufundishana uchawi. Mimi sidhani sio kitu hata cha kuiga au cha kukitazama na kuanza kutolea mfano, especially kwenye media kama hivi. Wana matatizo yao, tuna matatizo yetu, nchi yetu inaenda vizuri, miradi ya maendeleo inafanyika. Sio kitu cha kuiga au sio kitu cha kutazama, kwa sababu tambua kwamba kuna watu wanasubiri gombane, mvua inyeshe ili wafundishane jinsi ya kuleta uchawi. Kwa hiyo ni kitu cha kukemea na kitu cha kulaani, kwa sababu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kitu, kwa sababu sisi sio culture yetu, sio nature yetu. Umeona bana. Kwa bahati mbaya nimejaribu kuona hapa baadhi ya sidhani kama ni machinga, kwa sababu najua mimi nimekuwa machinga miaka mingi, najua machinga understanding sana. Ni kama ni watu ambao wameanza kufundishwa jinsi ya kuloga. Umeona bwana, sababu unaona kama labda mvua inanyesha ni nchi ya jirani. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni machinga. Na mimi nimekuwa machinga na najua speech ya machinga na kitu gani, najua freedom ambayo ipo na mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza ya kibiashara kiasi gani yanashughulikiwa. Mheshimiwa Rais anaongea kwenye speech yake, mimi nilikuwa nasema wanangu wa machinga nataka mpende vipi. Na wamachinga sahihi ambao wana akili timamu wanajua kwamba mama anafikiria na anapambana ili wote tuweze kufanya biashara kiutulivu. Mengine nisingeongea mimi kwa sababu mimi sio msemaji wa hizo sekta, lakini kwa mtazamo wangu tu mdogo sidhani kama kuna machinga ambaye anaweza akajitokeza. Na binafsi mimi sioni cha kuzungumza kikweli, kwa sababu kwa umri wangu mdogo nilioishi, kwa opinion yangu ndogo, naona viongozi kadhaa kikweli nilikuwa na akili timamu nikiwa enzi za akili timamu ya kujitambua na kujua nini kinaendelea enzi za Mzee Kikwete. Unaona bana, akaja hayati John Pombe Magufuli, nimeona kazi zilizofanyika, maendeleo yanafanyika, lakini pia mama kwa ndani ya miaka 3 tu umeona speed yeye mwenyewe unaona. Kwa hiyo tuzipuuze tu kama drama, na sitamani hata akija msanii mwingine umuulize, kwa sababu inawezekana mimi kama sijapatia sana, lakini anaweza akawa akateza jinsi ya kuaddress, na kwa sababu wasanii ni watu ambao wanatizama na wana influence kubwa, watu huko mtaani wakaona ah, kumbe hata wasanii wanazungumzia eh. Ni upuuzi, ni kitu cha kukemea kabisa.
Inawezekana kwa umekoti vibaya. Swali langu lilikuwa kwamba kuaddress tatizo la
Yaani kifupi mimi sina cha kuaddress.
Okay, fine.
Swali la pili.
Ni mipango gani ya kujaza arena? Kama tunavyoona wasanii wengine wanajaza. Wewe kwa upande wako una mkakati gani wa kujaza katika
Yeah.
Kwanza kabisa peke yangu as Harmonize siwezi kuwa na mkakati wa kujaza arena. Medias, promoters, bloggers, sisi kwa pamoja tukivipa thamani vitu vyetu tuweza kufika huko ambako tunakuwa. Hata wenzetu wa Nigeria walianza kuvipa thamani vitu vyao na wakafanya kwa muda mwingi pia. Lakini pia kuna investments ambazo zimefanyika, umeona, ambazo hizo investments zinahitaji pesa, kwa sababu kwa mimi ukiniuliza ninavyoiona tasnia yetu ya Bongo Flava, sio kwamba Watanzania wengi hawataki kutoka kwenda kwenye mashows. Tunatamani kutoka waende kwenye shows ambazo wanaziona wenzetu ambazo wanafanya West African, proper venue, proper sound, proper stage, security, watu wanajipanga mstari, kila kitu. Umeona, wanafika watu kwenye dance floor wanasimama, wana sing along nyimbo, performance nzuri, band wanaenda kwenye, huwezi amini Watanzania wanaenda sana kwenye event za, baadhi ya Watanzania wanaenda kwenye event za wenzetu wa West Africa kuliko za kwetu, kwa sababu most of the time ukizungumza sehemu kama hiyo London, sidhani kama nishakusikia, mara chache sana kusikia East African concert inafanyika in a venue kama hizo tu ulizozijaza. Kwa hiyo we are not out of time. Tunaweza kushirikiana, sisi tuna muda, lakini pia rais wetu ni mtu ambaye ameegemea sana sikio, anasikiza sana kwenye sanaa, kuna nini kinaendelea, kama unavyoona timu zinawezeshwa, umeona bwana, kwenye timu za taifa au club zetu zinavyokuwa zinacheza na club.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.